Mwendelezo wa stori za kimahakama na ni stori kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambayo inatarajia kupanga tarehe ya kutoa hukumu katika kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe baada ya kufunga ushahidi wa mashahidi wa utetezi ambao ni 8. Ushahidi huo umefungwa baada ya shahidi wa nane Nassib Kapagila kutoa ushahidi wake mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi, ambapo wakili wa utetezi Jebrah Kambole akaieleza mahakama hiyo kuwa amefunga ushahidi wao. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Shaidi akaamuru pande zote kuwasilisha hoja zao za mwisho kabla ya Aprili 28 na kesi kurudi tena mahakamani hapo Aprili 29 mwaka huu 2020 kwa ajili ya kupanga tarehe ya kutoa hukumu. Awali shahidi Kapagila ameieleza mahakama hiyo kuwa mashamba ya Mwandubadu waliyapata kwa njia ya kushika kwa kuwa lilikuwa ni eneo la wazi na hawakujua ni eneo la nani. Shahidi huyo amedai kuwa yeye alikuwa akimiliki ekari 20 alizozitumia kwa kilimo kabla ya polisi kuvamia kijiji hicho. Shahidi huyo amedai kuwa akiwa katika kijiji cha Mpeta Oktoba 16 mwaka 2018 majira saa 10 alfajiri, polisi walivamia eneo hilo na kurusha risasi na mabomu, ambapo yeye alikimbia porini na wakati akirudi kufuata dhana zake za shamba Oktoba 19 aliona miili mitatu na kuamua kupeleka taarifa kwa kiongozi wa jimbo wa ACT Wazalendo aitwaye Shaban Almas. Katika kesi ya msingi, Zitto ambaye ni kiongozi wa ACT Wazalendo anakabiliwa na mashtaka matatu ambayo yote ni ya uchochezi anayodaiwa kuyatenda Oktoba 28 ya mwaka 2018 katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa story zaidi na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uendelee kupata story zaidi na update kama hizi. Ripota nguvu kutokea mahakamani, Mika Ndaba, nyuma ya kamera James TZA.